Kuwa mtumishi wake. Utabeba mikoba hata kama umekaa hapo. Utabeba mikoba ya madhabahu, wala haitaanguka. Kati yenu wangapi wananielewa? Sikiliza, nataka leo nisitumie nguvu ya aina yoyote. Kwa nini? Huu ni mwendelezo wa kitu kitakachofanyika Jumapili. Na nataka nikwambie, nimetoa wiki 3 kwa nyinyi kubadilika. Swala la pesa liko mikononi mwako. Swala la mamlaka liko ndani yako. Swala la uwezo wa kumiliki liko ndani yako. Ila huwezi miliki, huwezi pata pesa, huwezi pewa kitu na Mungu bila kuwa na imani yenye uhakika ya kitu unachokitarajia kukipokea. Wangapi wananielewa? Nataka hiki kitu kidogo ufanyiwe. Unajua swala la ndoa kurudi mume, swala dogo tu. Ukiwa na imani, mbona anaongea hapa? Mbona hahitaji hata kusema? Swala la hela atazungumza anayechukua hela yako. Swala la mtoto atazungumza. Swala la kupigana nyumbani, ugomvi, roho ya mafarakano, roho ya ajali, ni kitu kidogo kinapigwa na imani. Yusufu anaichanganya nchi sio kwa sababu ni tajiri. Yeye amemwamini tajiri, si kwa sababu yeye baba yake anajulikana. Unajua hata Farao hakumjua baba yake na Yusufu, hakujua hata ukoo wake ametoka wapi. Si kwa sababu amevaa suti, ametoka na masembere, ametoka na nguo za gerezani. Kuna rais mmoja, sijui nilimuona, sijui Sierra Leone, ni mdogo sana, ana miaka 40 sijui na ngapi na mbili, kadogo. Nikasema Yusufu huyu hapa, Yusufu huyu hapa. Alafu katoka jela. Nendeni mkaangalie, katoka jela, rais mdogo sana, wazee wote wanainama. Mamlaka ya Yusufu, jamani, jamani. Korobo santa katapapau. Si kwa sababu unajulikana, si kwa sababu wazazi wako ni matajiri, si kwa sababu baba yako ni waziri. Sikiliza, hebu amini kuwa, amua kuamini leo, amua kuamini, amua kupitiliza uone kazi. Imani haiogopi vitabu vya shule, haiogopi vyeti. Shetani atakufunika na vyeti vyako, lakini Yesu huyu ukimwamini atakutambulisha hata kama sura yako ni mbaya. Kuna watu wanajiremba hata wasalimiwi mtaani. Wamama mnajiremba, unajiremba hata mume wako hakuoni. Kwa nini? Si kwamba wewe si mzuri, ni mzuri, lakini uko kwenye mapito ya shetani.
Yes.
Leo Yesu anakutoa. Kuna watu ni matajiri hapa, yaani kikuangalia Range Rover inapaki nyumbani, lakini wapi imani? Iko wapi imani yako? Hebu sema ninayo. Mwache, mwache, mwache. Iko wapi imani yako? Mtu akianguka jifunzeni kumwacha tu, mwache aendelee. Sikiliza, haiwezekani wenzako unawaona wanakwenda juu, wanatumia irizi ya panya, wanatumia mkono wa mtoto, halafu huko tu sema naamini naangusha yote. Mtu anakalia cheo kwa uganga na analeta waganga 20 wanamzunguka, unaona, alafu anakuhakikishia. Nilisema toka mapema, kuna watu wanakuambia nitakuua. Wangapi wameambiwa nitakuua? Wametishiwa nitakuua? Weka mkono juu. Wangapi wametishiwa lazima wewe ufe? Weka mkono hivi.
Hao watu wanatumia nguvu za giza, alafu wanakutishia wewe unaye Yesu. Unatumia nguvu za giza, ina maana wamekuloga, wamehakikisha. Leo na sisi tunamloga, tumehakikisha. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Sema mimi sio mhudumu wa kawaida hapa, ni mhudumu wa ajabu, ni mtumishi wa ajabu kwenye madhabahu hii. Leo lazima maajabu yaonekane kama yalionekana msalabani. Leo lazima kwangu yaonekane. Umemaliza mstari wa 9? 10 iko moja?
Tayari na wakuu.
Wa 10 tayari. Rudia mstari wa 10.
Makutano wakamuuliza, tufanye nini basi?
Sema sisi tunaulizana. Wote sisi tunaulizana. Hata kwenye mabasi tunayoenda. Tufanye nini na sisi tufanikiwe? Si ndio maswali yenu? Si ndio maswali? Au sio? Inua mkono juu. Sema naamini. Leo yasiyowezekana yatawezekana. Sitazuia mwili wangu. Sitazuia fahamu zangu. Sitazuia nguvu zangu. Sitazuia macho yangu. Sitazuia sikio langu. Sitazuia imani yangu kumwamini Yesu leo. Hakuna kitu kitazuia leo. Lazima ufalme ubomoke. Lazima nimiliki leo. Swala la magonjwa ni swala dogo sana. Swala la utajiri ni swala dogo sana. Swala la watoto ndani ya imani yangu ni swala dogo sana. Lazima leo nipate kibali. Inua mikono yako juu. Leo itakuwa tofauti sana. Kwa mamlaka ulionipa Yesu, natamka kila kizuizi kipige kelele chenyewe. Kila kizuizi, upako ulionipa, hii nguvu ulionipa madhabahuni ni nguvu ya kutisha. Kila kizuizi kilichozoea kukuzuia kipige kelele chenyewe. Lucifer, Lucifer, hatujawahi kuzoeana na wewe na wala sina mazoea na wewe, maana ninakoenda ninajua mwenyewe, siendi kwako, ninamjua aliyeniita. Kila mtu apokee, asihangaike na watu. Kila mtu apokee, asihangaike na watu. Kila mtu leo apokee. Kila mtu apokee. Kila kizuizi kipige kelele. Usiwe na mazoea ya kuangalia watu. Kila kizuizi ambacho kimekuzuia, 1 2 3, msalaba umemaliza kazi. Achia watumishi wa Mungu watumike. Leo watakwenda kutumika kwa viwango vingine. 1, nakamata ndoa yako. Nakamata ndoa. Nakamata nguvu zote zinazoitesa nyumba yako. Nakamata nguvu zote zinazotesa maisha yako, zinazotesa. 1 2 3. Nategemea nisingeongea mpaka hapa, hujapokea. Nategemea nisingeongea mpaka hapa. Nategemea unachelewa, unachelewa kupokea. Kila kizuizi kipige kelele. Kila kizuizi cha watoto wako, kila kizuizi cha familia kipige kelele. Kila kizuizi cha ndoa kipige kelele. Kizuizi cha utajiri, kizuizi kilichoshika mikono yako. Kila mlevi apige yoe ambaye anahangaisha familia. Yes. Come out. Come out. Kila aina ya magonjwa, kila aina ya magonjwa, kila aina ya ajali unazokutana nazo, kila aina, kila aina, kila aina ya kinachotesa familia yako. Inatesa mpaka wazazi, imetesa wazazi.
Roho zote za majini mahaba, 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 unayechukua wanaume, unayechukua wanawake, jisalimishe. Roho ya umaskini ipige kelele, usiache Mungu akaondoka. Roho ya umaskini ipige kelele. Roho ya madeni, kuna roho ya madeni iko ndani yako. Kuna roho ya madeni ya mafarakano imo ndani yako. Kuna roho inatesa wajukuu, imeanza kuingia kwa wajukuu, imeacha watoto wako, sasa inaenda kwa wajukuu. I command the name of Jesus, the name of Jesus. Roho zote za kuzimu, gambush, gambush, leo amini, usimwache Yesu aondoke. Kila ugonjwa, kila roho, kila mzungu aliyewahi kukupigia simu, kila mzungu, kila mzungu, kila mwindi anayepambana na watoto wako, the name of Jesus, the name of Jesus. Sema kila roho iliyojenga ukuta wa Yeriko lazima ubomoke. Naamini, naamini haiwezi kubomoka bila mimi kuamini. Naamini leo lazima niamini, leo lazima nipitilize. Pa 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 pa. Naongea lugha ingine. 1 2 3. Ninakamata majoka yaliyoko Mwanza, nakamata majoka yanayojificha. Inua mikono juu, sema hakuna kutoroka. Walioko kwenye viti, hakuna mapepo kutoroka. Na wakamata kwenye njia zenu, kule njia mnakojificha, mmejificha kwa mababu, kwenye makaburi, mnanivamia usiku mchana, mnazuia baraka yangu. Sema amen. Mtu mmoja ambaye anachukia kuzuiliwa kwake asimame aje. Aliyechukia na anaamini aje, ametundika mikono juu, aje ameinua mikono juu. Sasa papa papa. Mtu mmoja aliyejengewa ukuta anasema ukuta siutaki, aje. Nyinyi mliokaa chini endeleeni. Mtu mmoja anayesema mimi nimezuiliwa sana, njoo ukiniangalia na usinisogelee. Wewe niangalie tu. Ukuta ugeuke, ukuta uporomoke, ukuta uporomoke. Niangalie tu, ukuta uporomoke. Lazima ufanikiwe. Usione wenzako wanacheza sinema. Amini, amini, niangalie. Kila ukuta uanguke. Sogea, sogea mbele huku, msiangukie wale wanaoendelea kupokea. Niangalie. Kila ukuta uanguke, kila ukuta uanguke. 1, 2. Nimeinua mkono wangu juu, nimeinua mkono wangu juu, nimeinua mkono juu. Huo ukuta uanguke, huo ukuta uanguke. Usubiri nikusukume. Nguvu ndio hiyo, nguvu ndio hiyo, nguvu ndio hiyo, nguvu ndio hiyo. Kila aina ya Lusifa, kila aina ya mapepo, salimu amri, salimu amri. Kila aina ya maagano, kila aina ya maagano yaliyofungwa ili wewe usione ukuu wa Mungu. Yesu, Yesu anaingia ndani yako leo. Yesu anaingia ndani yako leo. Be healed. Be healed. Be healed. Natengeneza nyumba yako. 1, 2. Kila ugonjwa, name of Jesus. Achia nguvu ya Mungu inafanya kazi. Kila aina ya ukuta uanguke, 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 uanguke. Kila aina ya ukuta, kila aina ya ukuta, kila aina ya ukuta, kila aina ya uonevu, kila aina ya uonevu, uonevu.
Kila aina ya manyanyaso. Lucifer, njoo hapa. Njoo. Mimi ndiye mchawi kuliko wewe. Nini? Mimi ndiye mchawi kuliko wewe. Naita magari yake, ninaita magari yake. Yusufu aonekane sasa. Aina ya geti uliowekewa, mawasiliano yako na mtu wako, nayaleta, nayaleta, nayaleta. Sharif, Sharif ni pepo la maajabu sana, linakuachia vitu vidogo unakula, lakini vinabeba. Narudisha ndoa yako, utakuwa mtu wa thamani na utapanda ndege. Hell, Jesus name. Name of Jesus Christ. Ndoa yako lazima iwepo leo. Leo. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Jesus name. Narejesha utajiri wako. Kila utajiri ulioibiwa, kila utajiri ulioibiwa, kila utajiri ulioibiwa, ninaurejesha, ninaurejesha. The name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus. Be free. Urakashataba. Thank you, Jesus. Mwinue huyu, huyu, wote wawili. Heshima yako ndio imeletwa sasa. Heshima yako ndio hii. Kamata heshima. Kila ukuta uliokuzuia miaka, kila ukuta uliotembea nao, Lucifer, Lucifer, huwezi kummiliki. Ni malkia, malkia wa kuzimu. I command. Umeshaua watu wawili, umeshaua watu wawili, huyu ni watatu unataka kumuua. Jisalimishe, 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 jisalimishe. Lucifer, umeua watu wawili, umemuua mwanaume na mwanamke, unaendelea kuua. Leo ninakuua kwa jina la Yesu Kristo. Ufe, ufe, ufe. Malkia wa kuzimu anayeitesa familia yako, anayeitesa familia yako, hakuna ufalme wa giza utasimama kwenye nyumba yako. Ewe paka, ewe paka mweusi, malizika. Hakuna giza litatawala maisha yako tena. Nenda kafunguliwe. Hakuna nguvu itazuia mawasiliano yako. The name of Jesus. Ni mwisho kutawaliwa, ni mwisho kutawaliwa. Yesu Kristo, kuanzia sasa ninamleta mume wako. Shika kidole, shika kidole, namleta mume, namleta mume. Naweka muhuri wa damu ya Yesu ndani ya maisha yako. Haitarudi tena, haitarudi tena. Be free. Kila tumbo, kila tumbo ambalo ni la kwako, narejesha kwa Bwana, narejesha kwa Bwana. Wajukuu zako na warejesha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Heshima yako irudi. Kila aina ya uonevu, natoa magamba ya nyoka, Natoa magamba ya nyoka, natoa magamba ya chatu, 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 natoa magamba uonekane, dunia ikuone kwamba uliwahi kuzaliwa. Nabomoa jeneza, nabomoa jeneza, roho ya mauti na kutoa ndani. Kila jina ambalo uliandikiwa, inua mikono yako juu popote ulipo. Kila jina ulilopewa kwenye geti hilo nalifuta. Kila jina ulilopewa kwenye geti lako, ulipewa jina la kukurudisha nyuma. The name of Jesus. Nafuta katika ulimwengu wa roho. Nafuta kwa kiwango cha msumari wa damu ya Yesu. Nachukua hiyo damu, ninafuta jina lako kwenye ukuta wako. Ninakupa jina la Yusufu, ninakupa jina la Mbarikiwa, jina la Yakobo, jina la Isaka, jina la Ibrahim nakupa, jina la Sara, jina la Sara. Pokea, pokea jina la Ana, yule aliyekuwa na imani mpaka akapata watoto watano kwenye tumbo. Pokea, pokea masuala yote, masuala yote kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akakufanyie wepesi, Mungu akakufanyie wepesi wa ajabu. Be free, be free kila mahali, be free kila mahali. Inuka, umepona. Inuka, umepona. Inuka, umepona. Inuka, Yesu amekuponya. Inuka, Yesu amekuponya. Inuka, mguu ulishapona saa nyingi, saa nyingi. Tembea baba, huku niangalie, niangalie. Tembea, tembea, miguu nayo. Walk in Jesus name. Walk in Jesus name. Walk in. Mwambie akimbie, alishapona saa nyingi. Tembea kabisa. Haleluya. Bali utaishi. Ninatamka nguvu ya Mungu. Be free, Jesus. Baba, umekanyaga nyoka. Kuna nyoka ulimkanyaga. Nyoka ulimkanyaga usiku mahali. Huo mguu umeuma from nowhere. Unaendelea kufa. Leo nimekurudishia mguu wako. Kuna shida nyumbani. Kuna shida nyumbani. Na mke wako yuko wapi?
Hayupo hapa, yuko nyumbani.
Nyumbani yupo? Kuna shida, malumbano nyumbani. Imeisha.
Yalikuwepo lakini yameisha. Yalikuwepo lakini yameisha.
Zarau. Zarau. Mke wako anaondokana na zarau juu yako. Ametengeneza zarau juu yako. Ni kweli sio kweli?
Ni kweli.
Anayeondoka hapa leo ni dume. Ni dume. Si vile anavyokuona. Wakati wewe naweza nikakupiga, anakupiga yeye. Nikakupiga mimi. Sijui nini. Mara akushike wewe. Safari hii Atakujua. Utakapoondoka atakaa hivi. Anakaa nyuma nyuma, anasema ili ni lile lidume la kwanza nililowahi kulijua. Baba, una vipigo. Sema unaugulia kipigo, una vipigo sana. Una maumivu ya ndani sana. Roho Mtakatifu amekupa cheo chako leo, amekuvalisha kofia. Utaheshimika mpaka watoto. Na mtoto mmoja analeta shida ndani ya familia yako, wa kwako, mtoto wako. Mtoto wako analeta shida. Anamfanya mama anakuwa kichaa. Kuanzia leo Mungu atakupa heshima. Receive it, Jesus name. Receive it. Heshima yako ndio hiyo. Jesus name. Kamata heshima. Kamata heshima. Be free. Be free. Be free. Tembea bila magongo sasa. Sikia. Mama, mtoto yuko wapi? Yuko shule. Baba yake yupo nyumbani. Nyumba ni ya moto. Unatamani usiwepo humo ndani. Unatamani usiwepo hupo ndani. Kuna kitu kinatoka mlango ulioangalia hivi. Kuna kitu kikubwa kinatoka mlango ulioangalia hivi. Ni wa nani? Nyumba yako imeangalia upande gani? Kuna kitu kinatoka mlango huu. Ni hewa moja mbaya sana ambayo inatesa. Ukifika ndani ya nyumba unasinzia tu. Wala huna nguvu ndani ya nyumba. Hutaki hata kumuona mume. Sema ukweli. Hutaki kuonana na mume wako. Jini mahaba linakufa na nguvu zake. Yesu ameshakusamehe. Mimi sihitaji kukuumbua. Yesu amekusamehe. Najua leo unajua naelewa kila kitu, ila utaacha. Kuna kitu kitagonga moyo wako, kitakuwa kama kinataka kupasua. Mahaba, hiyo sio ndoa yako. Ninakuua leo. Ninakuua leo. Ufe, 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 ufe. Be free in Jesus name. Msaada wako utakuwa na thamani sasa. Umewasaidia watu wengi na wanakulipa mabaya. Mungu anaita watu. Naona vikapu vikiwa vichwani mwao. Wanakuja na vikapu, wanakuja msafara. Wale uliowasaidia wameanza kujipanga, wanakuja. Ni watoto wa watu uliowasaidia, wamekaa kwako, walikulipa majonzi sana. The name of Jesus. The name of Jesus. Be free. Be free. Harusi yako inakuja mwenye kushika mtoto. Harusi yako inarudiwa upya. Harusi inarudiwa. Harusi yako inarudiwa. Leo itakuwa mpya. Hakuna atakayeweza kuzuia. Hakuna atakayeweza kuzuia. Ni sherehe. Ni sherehe. Jesus name. Be free. Be free. Kuna aliyeko nyuma pale. Na aliyeko nyuma. Pete yako imeokotwa. Mweupe. Ndio. Hata huyo pia. Hata huyo pia. Huyo mweupe, pete yako Yesu amekuokotea. Mikono yako ikae juu. Pete yako ya dhahabu imerudi. Kila unachofanya sasa kitalipa. Na Mwanaume ambaye ni wa ahadi ya ndoa yako ndiye huyo yuko karibu yako saa hii, ndiye huyo yuko karibu yako. Sura yako ninairekebisha. Ulipakwa mavi na futa. Utaingia kila ofisi itakujua. Utasema na kila mtu atakuelewa. Vyote vilivyokataa ukuta umeanguka. Jesus name. Jesus name. Lucifer, huwezi kuzuia. Huwezi kuzuia. Be free. Huyo hapo Helena ni nani? Helen. Helen. Helen ni nani? Unamjua Helen? Unamjua Helen? Helena. H. Kuna jina la H linakutesa sana. Iwe Happy, Hassan, Hadija, eh? Hakuna unaowajua katika ile jina. Jina lako limetekwa hapo na rafiki zako. Rafiki yako ni mwanamke. Uliwahi kuona nguo yako ya ndani nyeusi ikipotea siku nyingi kidogo? Uliwahi kujua? Hujawahi. Umeolewa? Hapana. Umemaliza shule? Una miaka mingapi? 23, 33. Hujawahi kukutana na mtu anaitwa Hassan? Hujawahi kumsikia hata akisomwa? Hadija. Narudia tena tu, Hadija. Nataka nikusaidie. Hujawahi kuwa na rafiki kama hujakuwa na mume? Eh? Hujawahi kuwa na rafiki? Wangapi? Okay. Unajua njano? Nguo ya njano? Umevaa ndani? Umevaa nguo rangi gani? Haina mistari hivi kama zebra. Nitakuvua nguo. Hapa wakatagi. Okay, hii hapa ni nyeusi. Hii hapa ni nyeusi. Sikiliza, huwezi nizuia mimi, ninajua mpaka alama ya mwili wako. Hapa una alama hapa. Sio unanichezea. Ukinichezea sasa nafumua. Nakosa mwelekeo. Niendelee au unanyooka? Sijataka kukumbua, wewe ndio umeniita. Niendelee. Sikiliza. Kuna mtu ulikuwa naye na mahusiano na ameondoka. Huyo ni mtu karibu wa 10 na. Nataka nikusaidie. Nimefuta agano lake. Alitaka kukuoa mkakosana sana. Huyo ni nani? Mkakosana. Nazungumza ukweli uongo? Huyo ndiye channel, ukimchokoza anachokozeka. Sasa siendi kwenye nguo, naenda kwenye ngozi yako. Wewe ndio umeniita. Kuanzia sasa unapata shida sana usiku. Unapata shida usiku. Kuanzia leo hautapata shida tena. Utaolewa. Umesikia? Wadogo zako wameolewa? Wewe ni wa kwanza? Wa pili. Wa kwanza ameolewa? Eh?
Kwa hiyo kwenu mnazeekea nyumbani, unataka wasaidike au ni waache? Eh? Umezaa wewe? Huna mtoto, ila uliwahi, lakini wacha nisikwambie hiyo, maana umenyooka. Wacha hiyo nisikwambie. Sema Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Nimetenda dhambi. Naomba unihurumie. Nipe nyumba yangu leo hapa. Nipe watoto wangu. Mimi nateseka duniani. Nahitaji msaada, ndio maana nimekuja. Nipe mume wangu leo. Nipe nyumba yangu leo. Angalia huu mkono. Natuma moto kwenye moyo wako ambao utateketeza kila aina. Hakuna kulala na mapepo tena. Nguvu za giza ninaziapisha. Achia ndoa yake. Achia mawasiliano yake. Achia. Achia ndoa yake. Achia hiyo nguo ulioiba. Achia nguo nyeusi ulioiba. Ninaitoa juu ya mti. Na leo maisha yako yatanyoka. Hutaisahau siku ya leo. Mshike kidole cha pete na kuvalisha pete yako. Kutana na mume wako mzuri sana, Mungu aliyekuchagulia. Nimevunja ukuta ulioko kwenye kizazi chako. Hautafuga mapepo tena. Be free. Be free. In Jesus name. Wakati anaondoka aje anipe mkono hapa. Haleluya. Pole, sikutaka kukuumbua hivyo. Ni wewe ndio ulitaka. Pole. Pole sana, mimi siku hizi nimekuwa mzee. Kama zamani mimi nakuambia yote. Wamama huwa walikuwa wanachukua pochi hapa wanakimbia. Wanasema ananiumbua namna hii. Wangapi wanakumbuka? Nianze mtindo huo? Hapana eh. Haleluya. Haleluya. Hakuna mapepo kukushika tena. Huyu alikuwa mfalme, ana malkia wa mapepo. Hakuna tena. Utaenda kufanya kazi nzuri sasa. Utaenda kubarikiwa sasa. Kwa jina la Yesu. Mara tutakuona kwenye ndoa. Be free. Nimekufungua. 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 Sante Yesu. Msamehe mume wako. Msamehe mtu wako. Wewe hapo. Msamehe mtu wako. Na watoto wawili? Mume yuko wapi? Msamehe mtu wako. Mmeachana kwa sababu gani? Amekuwa kichaa. Msamehe mume wako. Wewe ndio umefanya matatizo yote. Msamehe. Msamehe, sema na msamehe. Tena? Kulikuwa na ubishi umetokea. Ukalia sana. Ni kweli? Kuhusu 1 2 3 huko siendi. Msamehe mume wako. Unajua unaweza ukatafuta kichaa inatoka wapi? Macho ya Mungu. Mume wako leo anakuwa mzima. Yuko wapi? Namuona anatembea tembea tu, hajielewi. Anatembea mume wako. Unaonaje unakuwa na mtoto wa mtu ambaye ni kichaa? Wewe unajisikiaje?
Nataka niongee na nyinyi kama unajisikiaje? Unajisikiaje? Askofu unajisikiaje? Ha? Alafu prophet yuko hapa. Channel. Msamehe mume wako. Amekufanyia mabaya. Ulivyokasirika Mungu alikusikia. Wala hajalogwa. Leo mume anakuwa mzima. Una simu? Una simu? Mpe huyo namba yako. Takufuatilia. Hamna haya mambo mengine siyaongei kwa sababu unanyoka. Sema naenda kumsamehe. Upige magoti umsamehe. Sema narudisha akili zake. Shika kichwa chako. Shika vyote na mikono. Sema narudisha akili zake. Leo leo atakuwa mzima. Nimemsamehe. Yesu nakusihi, futa maneno yaliyomsimamia kuanzia sasa. Sema amen. Jesus name, be free. Hallelujah. Imeshakuwa. Huu ni ushuhuda unakuja, hata unaweza kuja Jumapili. Hallelujah. Wangapi wanasema ibada ni tamu? Niendelee? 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 Ndugu, shika sehemu ya moyo wako. Huyu ndugu, shika sehemu ya moyo wako. Shika moyo wako. Kuna malumbano ndani ya nyumba. Ndani ya nyumba yako hakuna amani. Kweli? Leo nakuelekeza. Nenda kanunue soda. Muombe mama msamaha. Wewe ndio umekosa. Kwani yuko hapa? Yupo? Kamaliza uniletee jibu Jumapili au nipigie pale kwenye kiti. Wewe ndio umekosa. Sikiliza. Kufanya kosa sio kosa. Kosa kurudia kosa. Dhambi inayokupiga ni kosa lako. Ni kwa sababu unaitika. Ungekuwa uitike ningekuambia moja mbili. Ninakusaidia kusimama pale. Mungu afute hiyo laana. Mungu atakufungulia njia kubwa sana kwa jina la Yesu. Usirudi kutenda dhambi tena. Usirudi kutenda dhambi tena. Natamka magonjwa yote yaondoke. Pressure, kisukari, ini nalo linaanza kushindwa kuchuja. Narudisha afya yako kama ya mtoto mdogo. Jesus name. Ili neno hakuna mchungaji angeweza kukwambia. Hakuna mchungaji angeweza kukwambia. Hakuna nabii angeweza kukwambia. Kabisa. Imeisha na irudi. Maliza leo. Una 20,000? Pita nunua kitenge moja au nini inaitwa? Kanga ile nzuri ile kutoka nchi fulani. Mambo yameisha. Hakuna mtu angeweza kuona mnakaa na mke wako hivi, angeona hilo jambo. Haleluya. Mungu anakurejeshea. Kuna mali zako zimetekwa. Kuna mali zako mume wako yuko wapi?
Yaani mwezi wa kwanza nikahangaika, kwa sasa nina mume mwingine alafu tena na mtoto. Nimeenda kupiga simu mwezi wa pili kwamba najifungua, lakini nilikuwa tayari hospitali wakaniambia mwache mtoto atoke mwenyewe.
Wewe umejifungua.
Nishajifungua na mtoto ninaye na mama.
Mume yuko wapi?
Mume ninaye ananisumbua.
Calm down, sikia. Kuna shida hapa. Calm down. Wacha kuwa juu ya mume. Kweli sio kweli? Kweli sio?
Ni kweli mtumishi, na hasira.
Calm down. Calm down. Calm down. Kuna maneno umemwambia mume. Angalia wanaume wengine. Angalia wewe ni wanaume wengine. Usimfananishe mume wako na wanaume wengine. Hilo jambo ni gumu sana. Hicho ndicho kinachokugharimu. Kamwambie mume wako samahani. Nenda leo kashuke kama yule msichana wa kwanza aliyekutana naye. Kashuke. Hiyo roho ya hasira inakutoka. Lucifer. Lucifer. Lucifer, uweze kuwa naye tena. Navunja hiyo ndoa ya majini mahaba. Navunja masuruale ya usiku, hautavaa tena. Katika jina la Yesu Kristo, be free. Be free in Jesus name. Umwili huu nimeutakasa kwa jina la Yesu. Kuna mtu ameolewa na mume ameondoka. Ni mdogo mdogo sana. Mume ameondoka, ni mdogo mdogo. Kuna saa alikutana na mimi, ananiangalia. Umeolewa, unaishi mwenyewe? Ya, ni wewe. Mama mkwe wako yuko wapi? Mama mkwe. Mama mkwe. Mama mkwe wake yuko hapa? Mama mkwe amekuja na nani? Kuna mtu anatapika kule, wewe endelea kutapika. Amekuja na nani? Unamjua mama mkwe wake? Eh? Eh? Okay, sasa huyo anahitaji semina ya kukaa na mume. Huyu haumwi kitu chochote. Haumwi.
Prophesy, go deeper.
Natamka sasa upate neema ya kuwa mke mwema. Neema ya kuwa mke mwema. Na ninamrudisha mume wako. Namrejesha, ni kama naye anachanganyikiwa. Kama huyu huyu ni kama anaenda kuwa kichaa. Kwa jina la Yesu Kristo narejesha neema ndani ya nyumba yako. Be free, Jesus name. Karabasiba. Hakikisha unaeleza haya mambo ninayoyazungumza kwa mama mkwe. Mwambie tafadhali, shughuli yake ndio inakosekana pale. Asikae upande wa kijana akawa anampenda kijana wake sana. Hello? Eh?
Alisema ni mtoto wake.
Ha?
Ndio, alikuja kushona nguo kwangu na akasema ni mtoto wake, sio mwana. Ndio baba.
Mwambie aamue kesi vizuri.
Amina.
Kuna vitu viko ndani. Unajua ndoa si ndoa tu ile inayotembea barabarani. Kuna vitu viko ndani. Kuna siku nitafumuka hapa, watu watakimbia. Amen. Mimi ni daktari. Inua mikono juu. Sema, huu upako, hii nguvu iko mahali hapa. Nimeinua mikono juu nikisema, Yesu, nenda nami, nenda nami. Mbariki mtumishi, bariki watumishi wake, bariki watoto wake. Baba, ulinzi huu ambao nimeinua mikono uende nami. Nenda na mtumishi wako, nenda na watumishi wako, nenda na watoto wake, nenda na mali zake. Sema tunaenda kwa amani,